Haya, na kurudi kadhalika kutoka Nairobi mpaka Ubungo napigiwa ule ule. Sasa tegemea kitu gani hapo? Sawa kilaza. Lakini hiyo itakatu. Lau kama ingekuwa Sura al-Baqara tungehifadhi basi zima. Kwa hiyo hali kama hizi zinakuwa zina asa ilipotokezea hali kama hiyo kule, ikawa mziki unapiga sana pale mtaani, ule msikiti mziki unapiga sana, basi watu wa msikiti wakasema jamani, kuna baa maana yake. Sasa ili kuzuia sharia wao wakatafuta mataa makubwa hivi. Taa moja la 250,000 kama sikosei. Ukipigwa hapa la mulika kuliko, na walevi hawapendi taa. Sasa na wakipiga mziki nao wanawasha taa. Wakiwasha taa walevi wanafanya nini? Wanachomoka watafurani sasa. Na ulipigwa mziki siku moja mpaka vioo vilivunjika vya dirisha. Ule mziki ule bezi lilokuwa kioo kilivunjika cha dirisha. Sasa mwenyekiti alipokuja akatetea msikiti kwa sababu kuna nyama zaenda kwake. Sawa? Japokuwa yeye si Muislamu. Akaleta akatetea msikiti. Kaambia muda wa swala kwanza zisipigwe mziki. Kadhalika mziki usipigwe kwa sauti kubwa. Pigeni msikiti wenyewe. Alhamdulillah. Shari ambayo labda asingekuwa yupo karibu na hawa angesema vipi? Kila mmoja na eneo lake, kanunua kwa pesa zake, ana mamlaka nalo. Si ndio? Hali ndio kama hiyo. Kwa kuwa mambo kama hayo. Basi siku hizi nao wamepata sababu na wanafanya wanaacha, na siku hizi wakifanya wanaweka Muniru Saadi. Basi inakuwa raha kabisa. Alhasil, huyo ambaye anatarajiwa kuslim au patazuilikana dhara yake, hata kama si Muislamu ni kafiri, atapewa. Sawa, anasema Sheikhul Islam. Na aina ya pili ya almuallafatu qulubuhum almuslim, ni Muislamu. Almuslim ni Muislamu. Muislamu ambaye kupewa kwake yurja bi'atiyatihi almanfa'a, kupewa kwake kunatarajiwa manfaa, mfano kahusni islamihi, kama uzuri wa Uislamu wake. Katoka kwenye ukafiri huko tena kwenye Uislamu, ndio wale ambao Waislamu bado hali hazijawa nzuri, kwa napewa ili apate karibu na Uislamu kwa manfaa kama hayo. Au islami nadhirihi, au kuslimu mfano wake yeye, labda kaslimu yeye mwenziwe hajaslimu, kwa hiyo anapewa huku katika zaka, huenda na yule mwingine akamfuata akasilimu na yeye. Na mfano wa masala au manfaa kama hayo alivyoeleza Sheikh al-Islam bin Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika Majmuu al-Fatawa, kadhalika Sheikh Ibn Uthaymeen katika Ash-Sharh al-Mumti' pia ameeleza kuhusu al-mu'allafati qulubuhum katika nukta kama hiyo. Sinfu ya ngapi? As-sinfu al-khamis, sinfu ya tano. Akasema Allah jalla wa ala, wa fi riqab, wa fi riqab. Ar-riqab, ar-riqab maana yake ni watumwa, sawa. Lakini mtumwa huyu ni yupi anayekusudiwa hapa? Aliye katika utumwa. Neno ar-riqab min ar-raqaba, jam'u ar-raqaba, wa hiya fi al-asl al-unuq, ni shingo ndo ar-riqab. Na imeitwa hivi kwa sababu yeye a'taqa raqba, a'taqa raqba abadan au amata. Sasa asili yake huyu ni yule ambaye al-mukatab, al-mukatab ndo asili yake. Al-mukatab, aliyejiachisha huru, aliyejiachisha huru. Kivipi? Anasema Sheikh Ibn Uthaymeen katika Ash-Sharh al-Mumti', al-mukatab huwa al-'abdu alladhi ishtara nafsahu min sayyidihi bithamanin muajjalin. Al-mukatab huwa al-'abdu, ni mtumwa, alladhi ambaye ishtara nafsahu, ameinunua nafsi yake, min sayyidihi, kutoka kwa bwana wake, bithamanin muajjalin, kwa thamani muajjal itakayokuja baadaye. Fa in sa'a wa adda utiq, Ikiwa atafanya juhudi na akalipa ile thamani anaachwa huru. Wa huwa maakhudhun min alkitaba, na hii imechukuliwa kwenye neno alkitaba, wanaandikiana mkataba, sababu ni mkataba unaoandikwa baina sayyid wal abd, baina ya huyu bwana na huyu mtumwa wake. Yani anamwambia mimi nataka nikae huru, uniache huru. Sasa bwana wa yule mtumwa anamwambia sawa, nitakuacha huru kutoka leo. Leo tarehe ngapi? Tarehe 27. Ndio kutoka leo tarehe 27, ikhtalafa ulama, tarehe ngapi? 27 mwezi wa 9. Haya, Ibn Hazm ana shida kidogo bado. Haya, 27 anamwambia mwezi wa 9 mpaka labda 27 mwezi wa 11 au 12, uniletee mimi thamani ya milioni 3. Ukileta thamani ya milioni 3 mimi nakuacha huru. Sawa? Huyu ni mukata, anajinunua yeye mwenyewe. Kwa hiyo anaondoka kuna kufanya juhudi ya kupata kile ambacho ametakikana akilete ili awe huru. Sasa huyu yeye anapewa zaka ili aende afanye nini? Akajikomboe. Ndio al-mukatab wa fi riqab, na mtumwa ambaye anakusudia kujitoa katika utumwa wake ambao yupo nao. Na hiyo ni kauli ya wanawachuoni rahmatullahi alayhi, na hii ndio asli ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo amepokea Imam Tirmidhi wa Nasa'i, hadithi ya Abu Huraira aliposema Rasul alayhi salatu wassalam, thalathatun kulluhum haqqun ala Allahi aunu, watu watatu wote ni haki ya Allah kuwasaidia. Akataja alghazi fi sabilillah, fi riwaya almujahid fi sabilillah, mwenye kupigana katika njia ya Allah, Allah ameahidi kumpa msaada yeye huyo. Walmukatabu alladhi yuridu alada, na aliandikishiwa mkataba na bwana wake ambaye anakusudia kulipa ule mkataba wake au kulipa kile ambacho anatakiwa kilipe, huyu Allah ameahidi kumpa msaada wake. Wanakihul mutaaffifu, na mwenye kuoa kukusudia kujiepusha na madhambi, Allah ameahidi huyu atamsaidia katika maisha yake. Na wanasema wanachuoni pia anaingia hapa, manake huyu anake pia anataka taaddud, kuongeza mke zaidi ya mmoja, na ndio alotilia mkazo Sheikh Albani rahmatullahi alayhi, dhalika adna alla ta'ulu, katika aya suratu An-Nisa, dhalika adna alla ta'ulu. Wakafasiri wanawachuoni miongoni mwa Sheikh Albani kwamba hilo jambo la kuoa mke zaidi ya mmoja, dhalika jambo hilo adna linakuwekeni karibu zaidi, alla ta'ulu, musifukarike, musiwe mafakiri. Ukiwa mke zaidi ya mmoja, Allah anakufungulia katika riziki zake. Kuna ngapi? Fakiri mmoja wewe. Fanya wewe usiwe fakiri. Aya, Allah tuhifadhi. Tusiwaseme sana vijana, alhamdulillah wanapokutika wengi siku hizi. Hiyo sinfu ya tano. Ili sana nasema sana. Haya. As-sinfu as-sadis, sinfu ya sita. Anasema Allah jalla fi ula, wal gharimin, wal gharimin na al gharimun. Al gharimun jam'u gharimin, al gharimun jam'u gharim. Na neno al gharim katika lugha al ghurmu ad-dainu, deni. Al ghurmu ad-dainu, deni. Wal gharimu huwa alladhi alayhi daynun, huyu ni yule ambaye ana deni, ana deni. Wal gharim yutlaqu ala al madin wa ala sahibi ad-dayn, na al gharim inatumika katika lugha ya Kiarabu anayedai na anayedaiwa pia, inatumika kama ni al gharim, yani mwenye kudaiwa na yule ambaye anadai, wote wanatumika katika nukta hiyo. Na katika sheria tukisema al-gharim, al-gharimuna bimaana huwa al-madinu al-ajizu an wafa'i dainihi, ni yule ambaye anadaiwa na ameshindwa kulilipa.
Huwa almadinu alajizu an wafa'i dainihi, ni yule mdaiwa aliyeshindwa kulipa deni lake. Huyu na yeye anatakiwa apewe zaka, apewe zaka. Japokuwa na wachuoni rahmatullahi alayhi wanagawa algharim katika aina mbili. Pia wanasema yani aina ya kwanza ni huyo ambaye ana deni, anatakiwa yeye huyo apewe zaka. Na algharim vile vile wanasema liislahi dhati albayn, liislahi dhati albayn. Algharim pia inakusudiwa alislahi dhati albayn, yani anasema bi an yaqa baina qabilatayn, kupatikana baina makabila mawili au jamaataini au makundi mawili au baina qaryataini, ay baina ya vijiji viwili, tashajur, pakipatikana mzozano, udda ila tilafi anfusi wa amwal, sema patalipwa hapo kwa hawa watu wawili ili wapatane baina yao, wapatane baina yao katika jambo la kuwapa ile mali, huenda wakawa ni wenye kufuta ule uadui waliokuwa nao. Yaitwa muslih, yaitwa muslih. Hapa anasema jaza an yadfa anhu min az-zaka, yajuzu hapa kupewa zaka walau kana ghania, hata kama kuna utajiri katika hawa watu wa aina mbili, ili papatikane islahu dhati albayn, islahu dhati albayn, kupatikana mafungamano baina ya watu wawili. Walgharimina, na mdeni anayedaiwa pia na yeye anapewa zaka. As-sinfu as-sabi', sinfu ya tano, wa fi sabilillah, na aliye katika njia ya Allah. Wa fi sabilillah, na aliye katika njia ya Allah. Fi sabilillah, aktharu ulama ala anna almurad bihi aljihad. Wengi wanawachuoni wamekwenda kwamba nakusudiwa hapa ni aljihad. Fayu'ta alghuzaa almutatawwi'un, watapewa wale wapiganaji waliojitolea, volunteers, wamejitolea wao kwa ajili ya fi sabilillah, hawa watapewa. Alladhina laysa lahum rawatib min baitil mal, ambao hawana mishahara. Jeshi letu hilo laingia vitani, sawa, lakini kwa kujitolea. Jamani, kuna vita wale Al-Shabaab wakujitolea, wale wahuni wa Al-Shabaab, bado tuseme kwa wale wahuni wa Al-Shabaab wajitolea, wanakuwa wana mishahara, wanajitolea. Allah awaongoze katika njia ya sawa. Ile sio jihadi jamani, na wala vitu mfano si jihadi ile. Wale ni kikundi cha wahuni kilichojikusanya kwa ajili ya kufanya uhuni, na Allah Jalla wa Ala atawaongoza katika njia ya sawa sawa. Vijana wengi wa Kizanzibari hapa wamekwenda baadhi yao, na wengine hawajarudi mpaka leo, hawajarudi mpaka leo. Unazungumza na mzee wake analia, na wengine kwa kuwa wamezuiliwa na wazee wao wasiende, ikawa ndo sababu ya furqa bainahum wa baina abaihim. Tulikwenda Makunduchi mara moja Sheikh Hamis na kina Sheikh Omar wengi tulikwenda kule, na kituo kuna kufungua kule. Sasa mzee pale analia, anasema yeye na mwanawe bifu hawasemeshani, akiingia katoka, akitoka kaingia, kisa kamzuilia asiende Al-Shabab. Sawa, si dini hii, dini ya aina gani? Alhasil, wale ambao hawana rawatib min baiti almal au lahum rawatib lakini la takfihim, wanao mshahara lakini hawatoshelezi, yani wanapewa tu kujikimu basi, lakini sio pesa kutosheleza, hawatapewa zaka almujahiduna kwa ajili ya kwenda kupigana jihad, hata kama asili yao mtu ni tajiri, ana mali yake mwenyewe, lakini kajitolea fi sabilillah, atapewa Zaka. As-sabilu aslu at-tariq. As-sabilu aslu at-tariq. Sasa wanawachuoni wengi wamesema ni al-jihad, lakini wapo waliosema kwamba fi sabilillah amun, hii inaenea, yaqa'u ala kulli amalin khalisun, yaingie katika kila amal njema, sulika bihi tariqu taqarrub ila Allah ta'ala, ambayo hupitwa kwa njia hiyo kujikaribisha kwa Allah ta'ala, bi adai al-faraid wan nawafil wa anwa'i tatawuat. Sawa, lakini mara nyingi hutumika hii katika jihadu fi sabilillah, mara nyingi kama hadithi ilikuja, man sama yawman fi sabilillah ba'ada Allah wajhahu 70 kharifan minan nar. Man sama yawman fi sabilillah, wakafasiri wanawachuoni, man sama yawman fi sabilillah, atakayefunga siku moja katika njia ya Allah, wakasema lillahi ta'ala, mukhlis. Wengine wakasema fi sabilillah ay mujahid, yupo katika jihadi na kafunga. Na kauli zote mbili zinafanyiwa kazi. Sasa kisema kwamba amun inaingia kwa watu wote, pia wataingia talabatu alilm, lianna talaba alilmi, kwa sababu kutafuta ilmu ni katika fi sabilillah, katika njia ya Allah, ni jihadun fi sabilillah, ni katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, huyu naye pia atapewa zaka. Wabni sabil, wabni sabil, na aliyekatikiwa na njia. Wabni sabil, na aliyekatikiwa na njia pia na yeye atapewa zaka. Naye ni msafiri huyu. Ibn sabil, as-sabil huwa at-tariq, bimaana al-muradu al-musafiru alladhi inqata'a bihi as-safar ila ahli, ni yule ambaye imekatika safari ya kuelekea kwao, kwa watu wake. Fayu'ta ma yusiluhu ila baladihi, atapewa kile ambacho kitamfikisha katika mji wake. Atapewa kile ambacho kitamfikisha katika mji wake. Ibn Sabil almusafiru alladhi inqata'a bihi as-safaru ila ahlihi. Ibn Sabil almusafiru alladhi inqata'a bihi as-safaru ila ahlihi. Ameitwa Ibn Sabil kwa sababu almulazimu lisabil, amelazimiana na njia. Na asili yake huwa ni mgeni huyu kwenye mji wa watu huko. Kwa kuwa ni mgeni amekatikiwa na njia, basi atapewa dhiafa. Ikiwa muda haufai kuondoka, atapewa dhiafa. Dhiafa maana ni kupewa ikramu ya ugeni. Ile hadithi iliyokuja, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu, falyukrim dhaifa, huyu ndiyo adhaif anayekusudiwa, na sio adhaif aliyetoka kwa Mchina kuja kumtembelea mtu Jumbi. Huyo sio dhaif sheria. Na wala hii katika hadithi hii, umefika umetoka zako hapa kwa Mchina umeenda Jumbi kumtembelea rafiki yako. Sasa anasema nimeenda hata mkirimu mgeni. Wewe sio mgeni eti. Kwani ukirimiwe? Ile ito dhaif lazima ametoka nje ya mipaka ya ule mji, ndio anaitwa adhaif. Lakini watu hili hawalifahamu. Hata kusema anakata maji kisha kumkirimu mgeni. Wewe maji omba kama una kiu. Sawa, na kiu ni gee maji. Sababu sio wajibu kukupa maji, ni ihsani yake tu. Kaamua tu akupe basi. Lakini haingii katika hadithi man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa. Na akitokezea Muislamu katika mji amekuja ugeni, yani amekatikiwa na njia na hana pa kulala, wajib kwa Waislamu wa mji ule lazima wampe dhiafa. Wasipompa dhiafa anapata madhambi wote mji mzima. Papatikane mtu mmoja ampe dhiafa. Ndio maana katika mambo ambayo sadaqatun jaria ambayo watu wengi huwa hawayafanyi ni kujenga nyumba za wageni. Sawa, nyumba za wageni maalum kwa ajili ya wageni, kama wametokezea au wazairun wamekuja Wanaingia katika nyumba kama hizo. Kitokezea huwa anaweka nyumba hiyo, anasimamiwa chakula chake na Waislamu, sio aende hoteli akanunue chakula, asimamiwe chakula chake kwa muda ambao atakaogeni pale, kuanzia asubuhi, mchana, jioni, na kila kitu asimamiwe na Waislamu. Lakini haya mambo yapo si kufahamika na watu. Sawa? Naam. Ndio huyo ndio Ibn Sabil, asili yake ni gharib, ni al-gharibu alladhi laysa biyadihi ma yarji'u bihi ila baladi, yeye hana kile ambacho kitampeleka nyumbani kwao, hata kama huko alipo yeye ni asili yake, huko alipo kwao ni tajiri, ana mali nyingi huko, lakini pale amekatikiwa na njia na wala hawezi kufika. Anasema Ibn Qudama rahimahullahu ta'ala akimzungumzia huyo, anasema wa inna ma yu'ta walahu al-yasaru fi baladi, atapewa na yeye ikionekana na wepesi katika mkono wake, atapewa pengine mjini kwa nchi yake huko ni mwepesi wa maisha, lakini atapewa pale. Kwa nini? Li'annahu ajizun 'anil wusuli ilayhi, kwa sababu yeye ameshindwa kufika kwenye mji wake, walintifai bi, na kunufaika na kile ambacho kipo kule kwao. Fahuwa kalmadumi, huyo anahesabika kama hana kitu. Kwa hiyo atapewa dhiafa na atapewa katika zaka, katika baitul mali atapewa kiwango ambacho kitamfikisha, itakuwa ni wajibu kwa Uislamu. Faridhatan min Allah, faridhatan min Allah, hali ya kwamba hilo jambo ni faradhi litokalo kwa Allah jalla wa ala. Wallahu alimun, na Allah ni mwenye, ni mjuzi, hakimun, ni mwenye hikma na mwenye hukumu. Sababu hakimun ina maana ya hikma wa hukumu, mwenye hikma na mwenye hukumu. Naam. Hawa ni watu nane ambao hupewa zaka. Tumalize kwanza zote, kisha tuangalie nani anastahiki mwanzo atangulizwe dhidi ya mwingine. Qala, anasema Sheikh As-Sa'di rahimahullahu ta'ala, wa yajuzu liqtisaru ala wahidin minhum, na inajuzu kutoshelezeka kumpa au kutoa zaka juu ya kundi moja miongoni mwa makundi hayo yaliyotajwa. Yajuzu liqtisaru ala wahidin minhum ay min hadhihi al-asnafi ath-thamaniya, yatosheleza kumpa kundi moja katika makundi haya nane. Kalfuqara, kama ukiamua kwamba mafakiri peke yao, au algharimin, kuwapa magharimin, yani kuwapa wale wadaiwa peke yao, kawapa wao peke yake, duna kuwapa wengine. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam li Muadh, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam akimwambia Muadh katika hadithi ile ambayo tumesoma kuhusu masala ya tauhid, fa innahum ata'uka, ikiwa wao watakutii, watu wa Yaman, alipelekwa Yaman, kaambiwa ikiwa wao watakutii katika jambo la sala. Jambo la kwanza lilikuwa faliyakun awwala ma tad'uuhum ila an yuwahhidu Allah. Sawa, jambo la kwanza lilikuwa ni tauhid, jambo la pili likawa la sala, la tatu ni zaka. Fa inhum ata'uka lidhalika, ikiwa watakutii katika jambo la sala, fa'alimhum, wape habari, wajulishe anna Allah, ya kwamba Allah iftarada alaihim, amefaradhisha juu yao sadaqatan, zaka, tukhadhu min aghniyaihim, huchukuliwa zaka ile kutoka kwa matajiri wa mji wao, faturaddu ala fuqaraihim, na hurejeshwa kwa mafakiri. Ametaja sinfu moja tu, hakusema kwa mafakiri na masikini na amilin na muallafa, ametaja mafakiri peke yake. Kutosheleza pia kwa huyo anayegawa kuwapa hao tu, anaangalia nani katika hali kama hii anahitajia zaidi jambo hili. Muttafaqun alayhi, mpokea Bukhari na Muslim. Wala tahillu zakatu, wala haihalaliki zaka lighaniyin, kupewa tajiri asiyekuwa katika haya makundi nane. Ikiwa yupo katika makundi nane na ni tajiri pia anapewa. Ni al-amil, ni amil, lakini sio amil.
Sawa, sio amil, sio muallafa qulubuhum, ni jamaa yako tu basi. Sawa, ni jamaa yako, ni mkweo, utakujipamba kwa mkweo unapeleka zaka. Haihalaliki. Wala liqawiyin muktasibin, wala kwa yule mwenye nguvu, mwenye kuchuma, anapambana anapata, wewe unampelekea zaka, wacha pambane. Wala li ali Muhammadin, wala hawapewi zaka watu wa nyumbani kwa Muhammadin, ahlu baiti Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa hum Banu Hashim wa mawalihim, Banu Hashim na wale mawali yao. Lakini hili tumelizungumza pia kusema ahlu baiti kuna khilafu baina ahli ilm katika Nurul Yaqin tulisoma, kwa maana kwamba kwa maelezo yako ya haraka haraka baina Abdul Shams na Naufal na Al-Muttalib na Hashim waligawanyika mambo yao tofauti. Abdul Shams na Naufal walikubaliana dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-Muttalib pamoja na kwamba wengine hawakuslimu, pamoja na Hashim wakashirikiana na Mtume sallam katika hisar, kule kuzingirwa kwao. Naam, maelezo mmeyasikia. Na yote ndivyo tulivyoeleza. Sawa? Kumbukeni vizuri, Allah kuhifadhi Abu Gharib. Sasa unafaa kupewa mke sasa. Kwa hapo ulipofikia sasa, wazee tukutane wa Masjid Aisha, tumfanyie kijana wetu huyu amefaa sasa. Na yule amekakosea tukampokonye kwanza kwa muda wa mwezi mmoja ahifadhi. Jazakumullahu khaira. Hii ni kauli miongoni mwa kauli za wanawachuoni kuhusu Ahlul Bait. Wapo waliosema Banu Hashim peke yao, wapo waliosema sio Banu Hashim peke yao, ni Banu Hashim na Banul Muttalib, ambao pia wengine wakasema Banu Hashim wenyewe pia wakawagawa kikundi maalum, wakasema ni azwajuhu, wake zake, wa dhurriyatuhu, na watoto wake, wa alu Ali, na watoto wa Ali ibn Abi Talib, wa alu Jaafar, na watoto wa Jaafar, ambaye Jaafar ni mtoto wa Abu Talib kakake Ali pia, wa alu Aqil ibn al-Harith, wa alu Aqil, wa banu al-Harith ibn Abd al-Muttalib, wa banu al-Abbas. Sawa, hizi ni kauli za wanawachuoni rahmatullahi alayhim. Wala liman tajibu alayhi nafaqatuhu hala jarayaniha, wala si halali zaka liman, kwa yule ambaye tajibu alayhi, panawajibika juu yake nafaqatuhu, yani kumsimamia, usimamizi, chakula cha nafaka ni chakula, mavazi, kinywaji, maskan, sawa. Hala jarayani, wakati wa kupitisha zaka, yani hufai kumpa zaka mwanao aliyemzaa. Sababu gani? Wewe mwanao unamlisha, unamsimamia, kwa hiyo huwezi kumpa zaka mwanao, hata kama ni fakiri. Mwanao uliyemzaa unatakiwa umpe tu mali, sio lakini zaka, sawa. Wala likafiri, wala haifai kutoa zaka kwa kafiri, isipokuwa yule ambaye ameelezwa katika almuallafatu qulubuhum, sawa. Fa amma sadaqatu tatawwu'i, ama sadaka nyingine isiyokuwa zaka, fayajuzu daf'uha, inajuzu kutolewa kwake, ila haulai, kwa hawa waliotajwa nane, wa ghairihim, na wasiokuwa hawa nane, na wengine wote wanapewa zaka. Walakin kullama kanat anfa'a naf'a, lakini kila ambapo inakuwa hiyo zaka, yani sadaka ya kawaida, sadaka ya kawaida, walakin, lakini kullama, kila pale ambapo kanat, imekuwa hiyo sadaka ya kawaida isiyokuwa zaka, anfa'a naf'a, yanufaisha zaidi kimanfaa amman au khassan, fahiya akmal, itakuwa ukamilifu zaidi, yani yule ambaye anastahili zaidi ndio apewe zaidi. Waqala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, na anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa ajili ya ziada faida, man sa'ala an-nasa amwalahum, atakayewaomba watu mali zao, takathura, hali ya kujikithirishia, yani uwezo wanao, lakini yeye ni omba omba omba. Unaweza kana kumuomba omba omba na kuomba kama geshi 500, naambia sina change, anaambia change mimi ninayo 10,000. Yani naambia change 10,000, mimi na shilingi 10,000 tu, change mimi ninayo.
Yaani nipe 500 nikupe 9500. Sasa nini 500 ya nini sasa? Kwenye 9500 na 500 ngapi humo? Mpaka nikupe 500 yangu mimi. Sizungumzi uongo, nenda mjini. Nenda mjini kwa wale ombaomba, sababu ombaomba wale kila Ijumaa kila duka upita kuchukua shilingi 200 200 tu basi. Tapiga hesabu maduka yapo mangapi darajani. Huyo anayeomba mali hali ya kuwa kutaka kujikithirishia, fa innama yasalu jamra, huyo hapana vingine anaomba kaa au jinga la moto au jiwe la moto. Faliyastaqilla au liyastakthir, ajitosheleze au yani ikiwa kichache au kikiwa kingi, yani ajitosheleze kwa kichache au kikiwa kingi. Rawahu Muslim. Wa qala li Umar radhiyallahu anhu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Umar, ma jaaka min hadha almal, kitakachokujia wewe katika mali sadaqa au mali yoyote, wa anta ghairu mushrifin, na wewe ile mali si katika mtu ambaye mushrifin umeitafuta na kuifatiliza, yani kuiomba. Hapana gaiwa sadaka. Sijui sasa hivi yafanyika yale, ilikuwa mtoni kule na kupewa karibia sikukuu shilingi 10,000 10,000. Au hamjawahi kusikia hiyo? Sio kwamba Haresa au nani yule na Haresa. So mara moja alikwenda watu fulani wakarudi wanatukana. Sasa tukana nini? Anasema tumekaa pale kwa asubuhi mpaka jioni. Alipokuja anasema tunapa wanawake watupu. Sema akatukana kweli kweli, wanaume wakawa hawapewi. Wewe hujaifuatilia, ghaira mushrif, ghairu mushrifin, hukuifuatilia ile mali na kuitafuta, lakini mtu akuletea mwenyewe. Yaani hujamuomba mtu wala saili wala hujamuomba mwenyewe, tukaja hii nakugaia, fakhudhu, ichukue. Sawa? Hata kama wewe unayo, hadithi ya juu inakataza kujikithirishia, sio? Hadithi hii hata kama unayo, yani unayo pesa mfukoni ya kutosheleza, lakini mtu kakujia tu akwambia sadaka yangu nakugaia, ghairu mushrifin, hukuiomba wewe, hukuitaka, wala sairin, yani hukuitafuta wala hukuiomba, fakhudhuhu, ichukue, wama la, na kile ambacho hukupewa, fala tutbi'uhu nafsak, usiifatilizishie nafsi yako kwamba huyo hangaika, kuna kuomba omba. Usiombe omba, imekuja ichukue. Umepewa sawa, hujapewa usiombe ombe. Na hizi nasaha mara nyingi wanazitoa kwa talabatul ilm. Sawa, talabatul ilm, ndugu zangu wanaosoma, usiombe ombe. Sawa, usiombe ombe. Wewe mtu akuletea mwenyewe basi chukua. Hujapewa wewe fanya mambo yako. Kadhalika duat, unapolingania. Sema jamaa hela anayo, mimi pale nasomesha, lakini hanipi chochote za kwako. Ukitoka darasani nenda kauze tungule. Sawa? Wala na ukisi leo tungule hazijatoka muda mrefu, darasa leo hakuna, nauza tungule kwanza. Si ndio? Sababu ni maamuzi yako mwenyewe. Lakini usimuombe mtu. Mimi nasomesha pale angalau hilo si la kwako, na Allah atakufungulia zaidi ya hivyo unavyotaka wewe. Iko unafanya subra tu basi. Fanya subra, Allah atakufungulia. Nafikiri hii nukta itakuwa ni ya mwisho katika mlango wa zaka. Imebakia tu nukta fulani nitakuja kuimalizia siku ya Ijumaa mosi kabla ya kuanza kitabu siyam biidhnillah tabaraka wa taala. Ambazo nukta baadhi kuhusu masala ya nani apewe zakatu alfitri, khilafu baina ahli alilmi, ndio hizo ndio kuzungumza inshallah katika wiki itakayofuata, sababu ndio ushakwenda na tunataka hapa nakabisha. Sawa, kuja kuzungumza siku ya Jumamosi nani apewe zakatul fitri, je ni hawa nane au chini ya nane, na je kafiri anapewa au hapewi? Sawa. Na katika hawa nane nani atangulizwe? Atangulizwe mwanzo biidhnillahi tabaraka wa taala yauma as-sabt. Sual namsab wa iyyakum.